Na watu jamani?
Amen.
Kuna watu hapa mmefungwa fahamu zenu, maisha yenu yamefungwa, si kwa sababu hatuwezi, hatuna upako kusema funguka, upako upo, ila kwa sababu akili yako haitaki kukubaliana, hutaki kuelewa neno, njoo maombi hutaki, funga hutaki, njoo Bible study hutaki. Maarifa haya yataongezeka lini? Nyumbani kwenu Biblia usome, ukisoma umesinzia. Unaisoma ya kwenye simu, ya kwenye simu ukisoma imepita message, unadili na message ya WhatsApp. Kwa sababu ikipita pale juu pale na unaona kuna mtu kabisa ameposti kitu cha muhimu, lazima ukiwahi. Ni changamoto kubwa sana. Umeyakataa, Mungu anasema atakukataa. Usiwe miongoni mwa waliokataliwa na Bwana.
Amen.
Uwe ni miongoni mwa makuhani wa Bwana waliokubaliwa na Bwana. Sema amina katika jina la Yesu.
Amen.
Sema amina katika jina la Yesu.
Amina.
Bwana atakukubali katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Anasema mtaifahamu kweli nayo kweli itawaweka huru. Kwa hiyo kuna watu wamefungwa bado, si kwa sababu hawajaenda kanisani. Sikiliza, anasema hivi, ngoja uelewe sawa sawa hapa, unielewe sawa sawa, maana hapo Wakristo mnaweza msinielewe. Anasema hivi Yohana 8:31, Yesu akawaita akawaambia Wayahudi waliofanyaje? Waliomwamini. Maana yake tayari wameshamwamini. Yaani kwa lugha nyingine Wayahudi waliomwamini ni sawasawa na wewe ambaye upo kanisani. Alafu sasa anawaambiaje? Wayahudi wamemwamini tayari. Alafu anawaambiaje? Ninyi mkikaa katika neno langu, kwanza ndio mtakuwa wanafunzi. Jambo la kwanza, kigezo cha kwanza cha kuwa mwanafunzi wa Yesu ni kukaa katika neno. Alafu anasema hivi, mtaifahamu kweli nayo kweli itafanyaje?
Tawaweka huru.
Kwa hiyo baada ya kukaa kwenye neno, mnakuwa umeamini ndio, lakini bado umefungwa. Kwa nini hujakaa kwenye neno? Kwa hiyo inawezekana kabisa umemwamini Yesu, lakini bado upo kifungoni. Kwa nini? Kwa sababu hujakaa katika neno. Unaongea na mtu sawa sawa?
Amen.
Ili utoke kwenye kifungo ambacho adui amekuweka, ili utoke miongoni mwa watu ambao wanaangamizwa, lazima uyaongeze maarifa kwenye maisha yako.
Amen.
Lazima uyaongeze neno kwenye maisha yako.
Amen.
Sio kama naongea na watu sawa sawa hapa ndani.
Amina.
Haleluya, watumishi wa Bwana.
Amen.
Danieli sura ya kwanza mstari wa 4. Biblia inaeleza Danieli na wenzake wanne walikuwa ni vijana wasio na mawaa. Walikuwa, hebu soma Danieli 1:4 kwa haraka haraka.
Vijana wasio na mawaa,
Walikuwa ni vijana wasio na mawaa.
wazuri wa uso,
Walikuwa ni vijana wazuri wa uso.
wajuzi wa hekima,
Wanao vijana ni wajuzi wa hekima, yaani Roho wa Mungu yuko ndani yao, wana hekima ya kutosha.
werevu kwa sababu ya maarifa yao,
Werevu kwa sababu ya nini jamani?
ya maarifa yao,
Ya maarifa yao. Werevu kwa sababu ya maarifa,
wenye ufahamu,
Wenye kufahamu elimu.
watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme.
Sikiliza, hayo mambo yaliwasaidia wakasimama katika jumba la mfalme.
Tena waliambia wafundishe elimu ya Wakaldayo na lugha yao.
Kwa hiyo Danieli na wenzake wanne waliweza kusimama katika jumba la kifalme kwa sababu ni werevu wa maarifa, ni wajuzi wa hekima. Unaelewa sawa sawa?
Amen.
Ile hekima walionayo, maarifa walionayo iliwafanya waweze kukaa katika jumba la mfalme. Kwa hiyo, kwa kusema hivyo, ni maana yake ni kwamba kitakachokufanya uweze kutawala kwenye eneo fulani la maisha yako ni kile kiwango cha maarifa ulicho nacho. Naongea sawa sawa?
Amen.
Kitakachokufanya uweze kutawala kwenye ofisi, kwenye kiti ulicho nacho ni kile kiwango cha ufahamu na maarifa ulionayo. Kama ufahamu wako na maarifa ulionayo ni madogo, maana hauwezi kutawala kwenye nafasi ulionayo. Kuna mtu ambaye anaweza kashushwa kwenye nafasi, kwa nini? Maarifa hana, akawekwa mtu mwingine. Kama naongea na watu sawa sawa hapa ndani.
Amen.
Kuna nafasi kabisa ilikuwa ni ya kwako, chance hii ilikuwa ni ya kwako, watu walikuwa wewe upewe wewe kabisa, lakini wamekutazama kiwango chako cha maarifa ni kidogo. Wakaona huyu tukimpa hii chance, huyu atatuaibisha kwa wazungu kule Australia, kule wapi, kule Marekani. Huyu watu mtafute mwenye maarifa aende akaongee na Wamarekani. Kwa hiyo wamepima kiwango chako cha nini? Waliweza kukaa kwenye jumba la mfalme kwa sababu ya werevu, wajuzi wa hekima. Werevu Kwa sababu ya maarifa. Ni watu wenye kufahamu elimu, wakaweza kukaa kwenye jumba la kifalme. Utakaa kwenye eneo lako na utafanikiwa kwenye eneo lako kwa sababu ya maarifa na ujuzi ulionao. Nje na hapo, ndugu yangu, tutaomba maombi mengi sana urudi kwenye nafasi, mshahara uongezeke, haiongezeki kwa sababu maarifa hauna. Naongea na watu ndani jamani.
Amen.
Musa alijifunza elimu ya kule Misri. Kitabu cha Kutoka. Jamaa amelelewa Misri, amejifunza elimu ya kule Misri, ana maarifa ya kutosha, ana ufahamu wa kutosha. Muda unafika kwa sababu ya maarifa na ufahamu alionao, muda unapofika anaenda kuwatoa ndugu zake waliokuwa mateka. Kwa nini? Kwa sababu ana kiwango kikubwa cha elimu na maarifa. Kumbe kiwango chako cha elimu na maarifa kuhusu neno la Bwana kitakusaidia kuweza kutoka kwenye eneo fulani ambalo umekuwa mateka kwa muda mrefu. Naongea na watu sawa sawa jamani. Haujatoka kwenye hilo eneo la utumwa kwa sababu ya kiwango chako kidogo cha maarifa. Haujatoka kwenye hilo eneo la mateso kwa sababu ya kiwango chako kidogo cha maarifa. Lakini ukianza kukiongeza kiwango chako cha maarifa, ni rahisi sana kutoka kwenye eneo la utumwa. Ni maombi yangu ya kwamba Bwana akupe maarifa ili kwamba ukatoke kwenye eneo la utumwa ambalo shetani ameendelea kukuweka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sijajua kama naongea na mtu ndani sawa sawa. Jamani amina, jamani amina. Nataka niseme ya kwamba Bwana anatamani akupeleke kwenye hatua nyingine. Bwana anatamani akuinue. Bwana anatamani akustawishe. Bwana anatamani maisha yako yahame kutoka kiwango cha chini kwenda kiwango cha juu. Anachosubiri kutoka kwako ni kile kiwango cha maarifa ulichonacho. Na mimi nakuombea kama mtumishi wa Bwana, Bwana akupe roho ya maarifa, Bwana akupe roho ya hekima, na Bwana akuongezee ufahamu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haya ni majira ambayo Bwana anataka kututoa eneo moja na kutupeleka eneo lingine la heshima. Ni majira ambayo anataka kuinua wamama ndani ya kanisa. Ni majira ambayo anataka kuinua vijana ndani ya kanisa. Kuna watu wamebeba huduma kubwa ndani yao. Bwana anataka kuwatoa na kuwapeleka kwenye level fulani ya heshima, lakini wanachopungukiwa ni maarifa ndani yao. Ni maombi yangu katika jina la Yesu aliye hai. Bwana akupe maarifa katika jina la Yesu. Bwana akupe roho ya maarifa katika jina la Yesu. Bwana akupe roho ya hekima, sema amina katika jina la Yesu. Nataka niseme siku ya leo, haya ni majira ya Bwana kuwainua watu kanisa la Smirna. Haya ni majira ya Bwana watu wahamishwe kutoka level moja wapelekwe level nyingine. Ni majira ya kustawi, ni majira ya kuheshimishwa, ni majira ya kuinuliwa, ni majira ya baraka. Na hiyo neema ipo leo, hiyo neema ipo leo, hiyo neema ipo leo. Bwana akujalie, sema amina katika jina la Yesu aliye hai. Bwana akujalie, sema amina katika jina la Yesu aliye hai. Roho ya maarifa ikae ndani yako, sema amina
Amen.
katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Mungu anataka kutupeleka kiwango, lakini anataka kwanza tuwekeze kwenye maarifa.
Amina.
Roho ya kumcha Bwana, jambo la pili. Roho ya kumcha Bwana. Roho ya kumcha Bwana. Roho ya kumcha Bwana. Hii ni roho inayokusaidia kuwa na hofu ya Mungu na inakufanya uweze kumpendeza Mungu. Roho ya kumcha Bwana ni roho inayokusaidia kuwa na hofu ya Mungu na kukufanya uweze kumpendeza Mungu. Roho ya kumcha Bwana ni roho inayokusaidia kuwa na hofu ya Mungu na kukufanya uweze kumpendeza Mungu. Hakuna namna unaweza kuishi kwa utakatifu na kumpendeza Mungu ikiwa hauna roho ya kumcha Bwana. Hakuna namna unaweza ukampendeza Mungu. Hakuna namna unaweza ukaishi kwa utakatifu. Unajua Wakristo wengi tulionao leo Ni Wakristo ambao wanajiita Wakristo, wamebeba jina la Ukristo, lakini ni Wakristo ambao wanapambana kila itwapo leo kuishi maisha ya utakatifu. Wanapambana waishi kwa utakatifu, kwa sababu leo Jumapili ametubu, kesho Jumatatu atakosea, Jumanne atakumbuka tena toba, Jumatano atakosea. Wana struggle kila itwapo leo kuishi maisha ya utakatifu na kumpendeza Bwana. Habari niliyonayo njema ni kwamba hautaweza kumpendeza Bwana kama roho ya kumcha Bwana haiko ndani yako. Naongea na mtu sawa sawa.
Amen.
Ili umpendeze Bwana na uishi kwa utakatifu, ni lazima roho ya kumcha Bwana ikae ndani ya maisha yako. Ukiipata roho ya kumcha Bwana, maanake maisha ya utakatifu kwako ni rahisi. Ukiipata roho ya kumcha Bwana, unaweza kumpendeza yeye na kuifanya kazi yako kwa uaminifu. Nataka nikwambie ya kwamba huu ndio wakati ambapo unapaswa kuwa na roho ya kumcha Bwana akae ndani yako ili uishi kwa utakatifu. Biblia inasema ya kwamba Mungu toka duniani anachungulia namna hii, anatoka mbinguni anachungulia duniani namna hii, aone kama yuko mwanadamu mwenye akili amtafutaye Bwana. Sio kama unaelewa sawa sawa.
Amen.
Mwanadamu mwenye akili ni yule mwanadamu ambaye ana bidii ya kukaa mwitini wa Bwana, ana bidii ya kupata maarifa ya Bwana, ana bidii ya kuishi maisha matakatifu. Maisha matakatifu kwake sio hadithi, anayaishi, anaenenda nayo. Kwa nini? Kwa sababu ya roho ya kumcha Bwana.
Amen.
Haleluya, watu wa Bwana.
Amen.
Wakorintho wa pili 7 mstari wa kwanza, angalia tuseme pale. Wakorintho wa pili 7 mstari wa kwanza.
7 mstari wa kwanza Biblia inasema, basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote,
Basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi ya kwenda wapi? Ahadi ya kwenda mbinguni, si ndio hivyo? Maneno mengine yanasemaje? Na kila mwenye matumaini haya ufanyaje?
Jitakase
Ujitakasa. Ndio sawa sawa na hii hapa. Kwa kuwa tuna ahadi hizo, tufanyaje?
na tujitakase nafsi
Na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho.
na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu.
Yaani kuna watu ambao tuko nao hapa, swala la uchafu wa mwili na roho limejaa. Sio wazinzi kabisa, sio wachawi kabisa, lakini waongo balaa, ni wazushi balaa, ni wenye wivu balaa. Mioyo yao na nafsi zao zimejaa uchafu, wamejaa uchafu wa mwili na wa rohoni. Naongea na mtu sawa sawa?
Amen.
Yaani wamejaa uchafu wa kila namna, lakini ukiwaangalia namna hii kwa nje utafikiri kama ni watu wazuri sana, maana kwa nje wanaonekana kama vile makaburi yalivyo mazuri, yana tiles, lakini ndani ni mifupa. Naongea na watu sawa sawa? Naongea na watu sawa sawa?
Amen.
Naongea na watu sawa sawa humu ndani?
Amen.
Yaani wachafu wa roho, mawazo yake, fikra zake, menendo yake, huku tukimwona ni mtakatifu, ni mtaua. Ungekuwa upande mwingine kule tungemuita mtakatifu, tungemuita Saint Paul, labda tungemuita mtakatifu Paul, lakini ukimwangalia ndani yake ni mtu muovu, ni mchafu wa mwili na roho. Mungu akusaidie, hautaweza kuishi kwa utakatifu mpaka pale roho ya kumcha Bwana itakapokuja ndani yako.
Amen.
Na msikilize, anasema kwenye Mithali 1:7, kumcha Bwana ndio chanzo cha nini?
Chanzo cha maarifa.
Yale maarifa yale unayataka, hatua ya kwanza ni kumcha Bwana. Hatua ya kwanza ni kutembea kwa utakatifu. Unajua mtu ambaye ana utakatifu, ana roho ya kumcha Bwana, ni mtu ambaye maisha yake yamepondwa pondwa, yamegeuzwa geuzwa, yamebadilishwa, yako transformed. Watu wengi tulionao kanisani wameokoka, lakini maisha yao hayako transformed, hawajageuzwa, hawajabadilishwa. Tunao ndani wameokoka, Yesu ni Bwana, lakini their life is it is not changed, hawajawa transformed. Napenda neno transformation, hajageuzwa kuwa mtu mwingine. Mungu akusaidie huyo mtu mwingine katika jina la Yesu.
Amen.